Wale walimu ambao walipewa promotion wapewe mabarua zao. Na sisi kama bunge, nimenong'onezea hata yule anahitajika anong'onezewe, tutafute pesa zingine. Wale ambao walibaki, najua kuna wale ambao walikuwa wamekaa kwa job group moja kwa muda mrefu na hawajapata promotion, tulete pesa zingine wapate promotion, sio itakuwa sawa? Kwa hivyo in the next 2 weeks, that's the clarion call, those letters to come out so that the teachers who got promotion to have their promotion. Na sisi tuendelee kutafuta mambo ya pesa nyingine. And this has been my clarion call kwamba employment ya walimu ibaki kwa Teacher Service Commission. And you can look in my eyes, yani menga money. Nasema vile iko. Sababu tukiwacha hiyo employment kutoka kwa Teacher Service Commission, watu watakuwa wanafanya interviews kwa maboma, na wengine hujui wanafanya interview ya kina gani, wanaangalia mguu ya mtu, wanaangalia kifua. That is not part of how teachers are interviewed to get employed. So therefore, we stand with KNUT that that employment goes to Teacher Service Commission and let it be done fair and well. My clarion call and our clarion call, Bwana Kiringa, this year ni employment of the teachers ambao walitoka mwaka wa 2010, 2011, 2012, 2013, wengi wao 2014 wamefika 48 years, wanabaki na 12 years kuretire from a job they were never doing. So KNUT, you are doing very well. Piga kelele ya kutosha, na nimeambia KUPPET wapige kelele. Wapi KUPPET? Hiyo nimewaambia everywhere. Because that's our clarion call this year. Na mimi kule juu nipeleke mambo kwa bunge ili nipate hiyo pesa. Na pia huko juu niongee na rais, and I'm telling you, vile tulimaliza Labor Day niliongea na yeye, sababu alikuwa anasema na employ walimu, si ndio? Nikamwambia tu employ wale wa P1